Tuko na Ndaro, lakini siku inaenda kama usime. Nakwaje mzee?
Shwari kama kaa.
Uko poa? Naona leo mambo
Mambo mazuri. Sio leo, kila siku. Yaani siku ilikuwa mbaya kazini siku moja.
Ndaro, juzi ilikuwa sio hivyo.
Siku moja ndio ilikuwa mbaya kazini.
Hongera kwa goli bana.
Da, asante sana.
Umefanya vizuri kweli kweli.
Kawaida yangu, kawaida yangu.
Nasikia sasa hivi umeanza kuconsider kwenda upande wa mpira.
No, mpira siwezi kwenda huko kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya. Yaani kama niyo siwezi na mpira tena nitachukua nafasi za watu. Yeah.
Kwa hiki unachotuonyesha hapa unavyo vya ziada.
Mpira mimi najua serious. Nikiamua ni kabisa kwamba nimeamua wewe naacha kila kitu nafanya mpira. Na nafasi yangu pale ligi kuu.
Hivi kwenye ile pesa yenu mtayopata kwenye mashindano mtaipeleka wapi?
Watu wanagawana wale
Ah, kwani uko sure mtapata nyinyi? Eh?
kushinda kombe.
Eh?
Uhakika sisi tunataka kombe, sio tuchekeshi. Tupo si hapo nyuma kama tunatania. Sisi tupo serious, ndio maana toka siku ya kwanza watu waliona kama masiala.
Si ndio?
Game ya kwanza nikashinda, nikarudi akajua masiala, nikashinda game ya pili. Nikarudi wakajua masiala, nikafungwa ile. Wakajua ni masiala ameanza.
Umepotea.
Leo nimekuja kwa hasira nimeshinda 6 na msubiri wa robo finali tena.
Nakumbuka siku ya kwanza mlicheza na TX DULLAH lakini hakurudi tena. Shida ni nini?
Timu imemfukuza bana, uwezo wake yani timu yani games zinakuwa kubwa kuliko yeye.
Pamoja na zile.
Jamani, mbona kama alionyesha kiwango na yeye?
Kiwango gani? Kila yani yeye ni mtu pekee ambaye akifika timu inahuzunika. Imefika.
Jamani, anajiita mpaka doku.
Hiyo sio doku, ile ni daku sasa.
Au kwa hiyo hatuwezi kumuona tena kwenye mechi.
Yule kwa kweli mtakuwa mnamuona sabu hiyo nje tena, sabu yenyewe apewa hata jezi. Labda anunue zake za kufanana kama hizi.
Jamani.
Kutoa jezi za timu mpe jezi kwamba avae aje aingie. Ni matumizi mabaya ya jezi bana.
Je, ni chuki binafsi?
Sio chuki binafsi, ni uwezo mdogo. Yaani yeye uwezo wake ni mdogo kuliko timu.
Sasa kati yake na Steve.
Bora Steve kwa kweli.
Ah, kwa sababu Steve mwanao sana.
Steve alikuja, no, anajua kucheza. Steve alikuja siku ile anataka kuingia akaumia kwenye warm up. Kwa hiyo
Sasa aliyeumia kwenye warm up na ambaye alibahatika hata akacheza dakika ngapi? Bora nani?
bora aliyeumia tujaona kama ajui au anajua. Ila TX alishaonyesha alicho nacho na tumeona alicho nacho ni hakitufai.
Ndaro, siku ya kwanza tunavyomhoji Ally Kamwe, I mean siku ya pili alivyokuwa ashahamia Spread Up Vibe, akasema timu pekee ambayo anaiogopa, sio kuiogopa actually, ila alisema hataki kukutana na Magic Builders, na issue pekee ni kwamba mna uwezo mkubwa. Msemaji kama Ally Kamwe ambaye anaama ukocha, unakumbuka hata mwaka jana kwenye ukocha kwako alikuama, unaweza kusema nini kwenye hili?
Hakuniama, nilimfukuza bana.
Ulimfukuza, alisema ameondoka kwa sababu timu haina uwezo.
Nilimfukuza maana alikuwa hana cha kukocha chochote. Niseme Magic Leaders sio Ally Kamwe tu, ni watu wengi wanaiogopa kwa sababu ni timu ambayo inaonyesha uwezo. Walikuwa wanaendafia, walikuwa wanaidharau mwanzoni, lakini sasa hivi wanaiandafia kwa sababu inafanya vitu vikubwa. Ushindi unaonekana kabisa. Yaani game zote zote zilizoshinda zimetoa over, niseme tu hivyo. Yaani kama baya ni tu.
Walobeti wameokota.
Kwa hiyo game ya kwanza tumeshinda 3, si ndio? Game ya pili tukashinda 3. Game ya tatu ndo tukatoa 2-1. Hii tumeshinda 6-0. Unaona kabisa mtiririko ni mzuri wa matokeo na matokeo yanakuwa mengi, sio na magoli yanakuwa mengi zaidi. Kwa hiyo niseme ni timu ambayo lazima iogope kwa sababu ikikutana na mtu inakamia kweli ushindi.
Ndaro, kwenye mpira tunakuwa unafanya vizuri, lakini ukikuja kwenye muziki kuna namna unawapaga ladha mashabiki zako.
Uko wapi?
Usha consider pia kwenye muziki kuingia serious?
Muda mrefu.
Mimi natoka na kuangalia sikuona hapo.
Mimi nikiimba naimba serious. Nikitulia natulia serious, ushanielewa. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nimestop, sijatoa nyimbo, sijafanya, lakini project nazo nyingi sana. Nazo mimi nashiriki sana studio na wasanii wanangu nini, kama na collab na wasanii wakubwa tu nawajua. Wazuri tu, ninazo kwenye ni kibao tu. Kwa hiyo nikishaamua kuanza kuzitoa, nitaanza kuzitoa moja baada ya nyingine. Kwa hiyo mimi sitamani sana watu waniconsider kama kwenye music, ndio maana kuna muda na rekodi kweli nyimbo nakuwa nazo tu, sizitoi wala nini.
Uyawezi haya ni mazito mno.
Naendelea na project zangu, nikiwa na mood ya kufanya promotion ya music, na kuja naachia wimbo, nafanya promotion naacha, nahamia kwenye comedy na vitu kama hivyo.
Haina noma, tutawasiliana.
Yeah.
Kwenye mziki hujapataga mtu akasema bana Ndaro niwekeze hela yangu.
Sija invest huko ndio maana sijataka. Ila nikitaka wapo.
Naona sasa hivi Chui kama anasajili, ametambulisha msanii mpya, akija Ndaro bana tufanye kazi. Hata kama unasema kuna muda utafanya, kuna muda utaacha, ila mimi nataka project zako nisimamie. Yuko tayari?
Siwezi, yani mimi nisajiliwe na nani?
Vanny Boy.
Rayvanny.
Wewe mimi ni mkubwa bana. Siwezi kusajiliwa.
Kuliko Vanny Boy?
Kuliko kusajiliwa. Mimi nina uwezo wa kupushi mwenyewe vitu vyangu na vikaenda.
Ah, kusajiliwa na mtu yeyote.
Kwa nini nikasajiliwa na mtu?
Unaona kuna shida kwenye management za Tanzania?
Shida gani wakati ni makubaliano, mikataba sina iko pale. Ukiona mtu anaenda kinyume na mkataba si unamshtaki. Ina maana kama mmekubaliana maana iko ndani ya mkataba. Kwa nini ulalamike? Mimi sioni haja. Mimi nachojua mimi hamna shida. Kama mmekubaliana, mmesoma mkataba kwa sign, hamna shida. Mpo ndani ya mkataba. Mimi kama mtu akienda kinyume na mkataba sinamshtaki.
Ndio.
Tunakuuliza hivyo kutokana na kilichotokea kati ya Rayvanny na Mac Voice. Umeona kile ambacho Mac Voice alikizungumza, lakini pia back in days Rayvanny alizungumza ya kwake. Pengine kama mtu ambaye uko kwenye game na unaweza kuzungumzia kwamba hakuna shida, nini unaweza kuzungumza kwenye hili?
Mimi si nani, Rayvanny ni ndugu yangu, mshikaji, Mac Voice ni mwanangu. Mimi nachoweza comment hapo ni kwamba kwa sababu hamjasikia upande wa pili wa Rayvanny kuja kujibu baada ya mazungumzo yale. Na hatutaki kujaji kwa hiyo kitu kwa sababu hatujajua Rayvanny atazungumza kitu gani. Lakini kingine cha mwisho, Mac Voice naye anaweza kusema na makosa kwa sababu gani? Yes, mmesaini mikataba. Kwa nini usifuate mkataba mapema? Mtu kama ana vuruga mkataba, kwa nini usichukue reaction mapema? Yaani ndio maana ni ile kwamba basi kwa vile tunaishi kwa maisha ambayo lazima tu hata kama mtu anakosea umvumilie, ujui unakuwa unawaza kesho yako labda akusaidie mbeleni nini, kama yani tuna beti niseme. Ila mimi binafsi mtu kama mimi kama tumewekeana mkataba ni hivi ni hivi ni hivi. Ukizingua hata leo hakuna cha nidhamu. Mimi kwa kweli nakukumbusha ndugu yangu, tulikubaliana hivi. Mbona unaenda kinyume? Kwa hiyo naweza kusema ile uvumilivu ndio unaleta madhara kama hiyo. Ila hatuwezi kumhukumu Rayvanny, hatuwezi kumhukumu mtu kwa sababu Rayvanny mwenyewe hajarudi kuongelea. Ukute kusikiza upande mmoja unaweza kaamini kwamba yule ni mkosefu, kumbe akija kaongea kasa bana sio hivyo, iko hivyo. Unaanza unaona kwa mbona kama idanganya. Kwa hiyo ni vyema kama walivyomuhoji yule Mac Voice, wakamhoji na Rayvanny ili mjue pande zote kwanza, zote kishaongea afu ndo mtajaji.
Kwa mujibu ulivyojibu ni kama uko straight sana kwenye vipengele kama ni mkataba na nini. Wewe unafanya kazi na Steve. Mmewekeana mikataba au na yeye unaishi kifamilia? Ili later hata ikitokea kutokea turudi tukumbuke kwenye hichi ambacho umejibu.
Mimi nifanye kazi na Steve, nani ampe mkataba mwenzake?
Steve akupe mkataba.
Kwa nini anipe mimi mkataba?
Yeye ni mchekeshaji mwenye pesa nyingi.
Kwani mimi sina?
Labda zake zimezidi.
Ah, sio kweli. Mimi na Steve kwanza mimi na Steve hakuna yaani hakuna huyu ni wa huyu huyu, yaani kila mtu amejisimamia kivyake. Yaani mimi ni brand mbili tofauti. Mimi nipo kivyangu, Steve yuko kivyake. Ni brand zinazofanya kazi pamoja. Ushanielewa? Kwa sababu watu wanapenda kazi ambazo naifanya. Ndio maana na YouTube yake na YouTube yangu na project zangu yeye anashiriki, project zake mimi nashiriki. Project zake zikiingiza hata milioni 100, mimi sichukui hata 100. Project zangu zikiingiza hata bilioni, yeye achukue hata 100. Ushanielewa?
Ndio makubaliano yenu.
Kwa hiyo ndio makubaliano yetu. Kwa hiyo mimi naendelea na mambo yangu, naendelea na mambo yake kama kawaida. Ndio maana huwezi kuta tumegombana wala kitu chochote.
Sasa tukutane robo finali si nusu.
Tukuache jasho linakukaukia bana, ukaoga.
Basi sema inshallah.
Ndio maana
Unaenda kulala hivyo hivyo.
Nioge kwa nini? Yaani kwamba nime
Utakuwa una test ya chumvi chumvi mwilini.
sasa jasho hilo.
bana mnikome.
Bana, tuko na Ndaro lakini siku inaenda kama usime. Inakuwaje mzee?
Shwari kama kaa.
Uko poa? Naona leo mambo
Mambo mazuri. Sio leo, kila siku. Yaani siku ilikuwa mbaya kazini siku moja.
Ndaro juzi ilikuwa sio hivyo.
Siku moja ndio ilikuwa mbaya kazini.
Hongera kwa goli bana.
Da, asante sana.
Umefanya vizuri kweli kweli.
Kawaida yangu, kawaida yangu.
Nasikia sasa hivi umeanza kuconsider kwenda upande wa mpira.
No, mpira siwezi kwenda huko kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya. Yaani kama niyo siwezi na mpira tena nitachukua nafasi za watu. Yeah.
Kwa hiki unachotuonyesha hapo.